Itakuwaje? Anasema inapofika mfunguo tatu kila mwaka watu hufagilia makaburi. Mimi sijaelewa maana yake. Mangasala huyu wa Mkanaredi.
Hizo pia ni mazao ya itikadi za zamani za kipagani. Wapagani wanaamini kwamba mtu anapofariki baada ya muda fulani miili yao au roho zao zinarudi makaburini na kuangalia nani kawaletea nini. Ndio maana unakuta wanawasha, labda wengine wanaamini, kwa mfano Indians, wale Wahindi wa Mabudha wanawasha aina fulani za udi. Ni wa mafundi, yani Wahindi wale Mabudha ndio wahodari wa matumizi ya udi.
Ndio.
Na hata wapagani wa zamani wa Kiarabu, wa Adi na Wathamudi, enzi zao nchi zao zilikuwa mashuhuri sana kutokana na biashara za manukato, viungo na udi, kwa sababu ya shughuli za kidini. Shughuli zenyewe za kidini ni kwamba unawashwa udi, ukiingia katika mandal ya kibaniani udi umefunika, wanakula maiti hii, wanakula maiti. Kwa hiyo kuna siku yao wanawapelekea chakula chao maiti, wanakula udi kwa sababu wanageuka wanakuwa mapepo. Kwa hiyo wanakula moshi na moshi wao ni udi. Kwa hiyo ule udi unaonukia sana unauzwa bei ghali. Kwa hiyo hii itikadi Waislamu wakaingia nayo kwenye watu waliposilimu wakaingia nayo. Kwa hiyo wanaiendeleza sasa, wanaibadilisha kidogo tuni tu inafanywa Kiislamu Islamu. Kwa hiyo wanaenda mfungo tatu wakiamini kwamba wanakuja kuchukua mavuno, wale marehemu wanakuja kuchukua mavuno. Kwa hiyo kama ukwenda kusafisha atakuona, atafanyaje? Haina uhusiano wowote na dini, ule ni mambo tu ya wala hayana mpango na dini. Bali kusafisha makaburi wala si jambo la kufanywa mfungo tatu. Kila wakati eneo la makaburi linatakiwa liheshimiwe, sio usubiri mfungo tatu ndio unakwenda. Hapana, kila wakati unatakiwa uheshimiwe na kadhalika. Halafu wapagani wa zamani walikuwa wakienda hija katika Maka, walikuwa na hiji wakiwa utupu. Baada ya hija walikuwa wanakwenda maeneo fulani ya makaburi, wanawataja taja wazee wao pale, wanawaomboleza na nini na nini, ndio ibada zao. Kwenye Qur'an nasemaje? Thumma afidhu min haythu afadha an-nas wadhkuru llaha kathira kadhikrukum abaakum au ashaddu dhikra, kwamba kisha nendeni kule walikokuwa akienda watu wengine, na hapo mumtaje Mungu kwa wingi sana kama mlivyokuwa mkiwataja baba zenu, au Mungu mumtaje zaidi. Kwa hiyo badala ya kwenda kuwatembelea wazee, tumtaje Mungu sana. Kwa hiyo makaburini unaweza kwenda kufanya maombi, haikatazwi. Unaweza kufanya ziara kuburi, haikatazwi, lakini si kila mwezi wa mfungo tatu tu ndio ufanye. Hii itakuwa ni upagani. Wakati wote ukijiona leo nina nafasi, basi unakwenda unafanya maombi. Ni kama kuwakumbuka tu marehemu na kusafisha lile eneo, kwa sababu ni maeneo tulipowazika watu wetu na tunaendelea kuzika kila wakati. Tunatakiwa tulisafishe, kwa sababu siku atakapofariki mtu sote ndio tunaenda makaburi mengine unapekenya kabisa huko katikati ya msitu mpaka na majoka yanakuwepo. Haitakiwi. Itakuwa pale mahala pawe safi, kama ni bustani inatengenezwa vizuri, basi na maeneo yanajulikana, hapa pamezikwa mpaka hapa, nafasi ipo huko. Lakini leo kuna maeneo ya makaburi hayo, kama kule makaburi Msafa Tandika Dar es Salaam, lazima mtafute mtu umpe 5,000 akuonyeshe wapi ukachimbe, vinginevyo utachimba mahala palipo penye kaburi lingine.